Itakuwaje? Tusubiri dakika 90 zitazungumza. KMC mara ya kwanza na mwisho kupata alama tatu ligi kuu ilikuwa Septemba 17, mchezo wa ufunguzi wa ligi ambapo alishinda 1-0, ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa upande wa KMC wakiwa wamevalia uniform ya kupendeza waamuzi wakifanana sare ya tofautiani. Karibu sana Kirumba Stadium, ni kutokea Mwanza na shughuli kuu ni ligi kuu ya NBC, Pamba dhidi ya KMC. Kumzuia kufanya kile ambacho angeweza kufanya kwa ubora. Haya, inaingizwa Momanyi! Momanyi! Yes! Aliasisti bao la Peter Lwasa mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate. Na hii ni ishara kwamba yeye ni baba kijacho, mpira ndani ya jezi. Wanatangulizwa KMC, wanaruhusu bao la 12 KMC. Ilitumbukizwa cross ile, Momanyi akaicheza kwa heda, mpira ukamrudia tena, ikawa ni rahisi wakati huu, akafanya kuusogeza tu, haikuwa tabu. Golikipa alishindwa kuketch up mpira ule, lakini alishindwa kupata ushirikiano mzuri kwa walinzi. Yasini Athman ameopoka Peter Lwasa, Peter Kibailo. Kibailo ameitenga ile kwa Kevin Nashon Naftal. Hassan Jafari Kibailo anaingiza cross, Momanyi! Matthew Tegis Momanyi anaipa bao la pili Pamba. Victoria inahamia Kirumba, wanapigishwa mbizi KMC. Wangefanyeje mbele ya ubora wa Matthew Tegis Momanyi katika nafasi ile? Siwa anashindwa kudhibiti ile. Darwesh Saliboko Sefu anaingiza cross, lakini nani angekuwepo kumaliza? Zabona Mayombi ameijaza ndani ya box, cheza mpira ule unakwenda nje. Haya sasa, John Bena Kibinge, bao la tatu anapata. Pamba anaandika bao la tatu. Abdullah Yonta Kamara anaisimika Pamba katika dakika hizi kwamba ushindi u karibu. Tatu kwa ubabe wa hali ya juu zinabaki Kirumba Mwanza, mabao matatu ameruhusu. Mchezo mwingine huu sijui afanyeje Halidi Chukuchuku, afisa habari wa KMC, zaidi ya kuchati pale.